Yo yo, huu hapa ni mwezi wa 10. Mimi naitwa LATY. Karibu kwenye MCM Man Crush Monday ambako leo tunamvesha taji mshikaji ambaye anatokea A-Town baby. Guess who? Sio huyo, ni huyo hapa anajiita Chibaba for now, ni new aka in town, wakati baby wake anajiita Chimama. Namzungumzia Whozu ambaye jina lake kamili anaitwa Oscar John Lelo. Amezaliwa huko Arusha, kaskazini mwa Tanzania ambako ni Arusha, na yeye amezaliwa tarehe 10 Machi 1996. Whozu alihitimu elimu yake ya sekondari shule ya sekondari Arua inayopatikana Arusha, lakini ilivyofika mwaka 2016 akaja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusaka maisha fresh. Kabla ya muziki, Whozu alikuwa mchekeshaji, ndiyo, ila anapenda muziki kuliko kufanya comedy, na watu wengi walimfahamu Whozu kupitia comedy, na kwa kuwa alikuwa anajaribishia kuigilizia ngoma za wasanii kwa vituko, yani anafanya zile action akiwa na mapanga manini, ili mradi tu content iweze kwenda mjini. Lakini Whozu yeye ana love ya kutosha na muziki, na Whozu alianza kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram kuweka kazi zake za kisanaa, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa inspiration kubwa sana kwenye career yake ni mama yake mzazi. Unaweza ukajiuliza ni ngoma gani ya Whozu ilikuwa ya kwanza? Sikia, ngoja nikwambie. Ngoma ya kwanza ya Whozu ilifahamika kama Usiombe. Hii ni ngoma ambayo aliitoa, lakini watu walikuwa hawajafahamu nini hasa anakifanya kwenye career ya muziki. Kisha baadaye akaja kutoa ngoma ya Unfollow Yeza, lakini ilipofika mwaka 2018 akaachia ngoma yake ambayo ilimpa matobo na kuweza kufanya show nyingi hapa nyumbani Tanzania, ikiwemo kuhudhuria matamasha mbalimbali. Ngoma hii inaitwa Hauendi Mbinguni. Ni bonge moja ya ngoma ambayo walikuwa wachekeshaji tofauti tofauti kama J Mondi alikuwa miongoni mwa watu ambao walionekana kwenye video hiyo hapo, na ngoma hii ikamfanya Whozu apate mashavu ya kuwapia kwenye ngoma za wasanii wengine, lakini vile vile kuweza kuonekana kwenye majukwaa makubwa ya matamasha hapa nyumbani Tanzania. Na ngoma ya Hauendi Mbinguni ni miongoni mwa ngoma zilizokuwa na watazamaji wengi sana kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa YouTube. Ngoma ambayo inaongoza kuwa na watazamaji wengi sana upande wa YouTube ni ngoma ya A Wapi alofanya na Baddest. Katika kazi yake ya muziki, Whozu ameshirikiana na wasanii tofauti tofauti kama Rich Mavoko, Gigy Money, Kiki ni Gigi, Gigi ni Kiki. Yes, hii hapo ni Whozu alihusika kuchora ngoma hiyo hapo, lakini vile vile ameshakafanya kazi ama amefanya kazi na Billnass, Hamisa Mobetto, S2 Keys, Lord Eyez na wasanii wengine wengi. And we know kwamba moja ya studio ambayo Whozu he very comfortable kurekodi ngoma zake ni kwa S2 Keys pale mjini Pluto. Mwaka 2021 Whozu alikuwa kwenye penzi zito sana na video vixen kutokea hapa nyumbani Tanzania, si mwingine bali Tunda, na wawili hao walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza ambaye ni wa kike akiitwa Lola. Lakini for now Whozu na Tunda design kazi ilipendwa hivi. Ndiyo, Whozu alianzisha mahusiano mengine, lakini pia kwa Tunda naye alianzisha mahusiano mengine ambapo yeye alikuwa na mwimbaji wa muziki wa Singeli Meja Kunta, lakini wakaachana. Sasa hivi sijui yuko na nani. Lakini wakati huo Whozu yeye akaamua kuwa na mahusiano na Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Sepetu. Kwa sasa ukisikia jina la Chibaba na Chimama sio geni tena kwako, hapo utakuwa unamtaja Whozu pamoja na Wema. Na hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya Wema Sepetu, lakini moja ya tukio kubwa ambalo leo limefanya watu wengi waweze kumzungumzia Whozu ni baada ya mama yake mzazi Wema Sepetu kumtaka Whozu, hebu usikaekae sana nyumbani kwa binti yangu, design kama una chill sana hivi. Na kisha baada ya siku kadhaa Whozu akaachia video kupitia mwanamitandao Mwijaku na kuelezea kipi kinachomfanya akae kwa Wema Sepetu. Unajua ni nini? Eti ni misosi. Ndiyo, hata mimi nilishtuka kusikia ni misosi. Mimi naitwa LATY, huyu hapa ni MCM Whozu, ama unaweza kumuita Oscar John Lelo.